Mwaka mpya, na mwaka huu mpya ni mwaka ambao dunia yote, kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana nisiwe sahihi sana, lakini nashawishika kusema dunia yote wamepumzika siku ya saba. Nashawishika hivyo, labda kama kuna nchi ambayo wana siku yao tofauti, huenda tunatofautiana tu masaa, lakini ninaamini kwamba wengi sasa wamepumzika hivi. Niseme kwamba kwa umri ambao uko nao unanitazama, itoshe tu kusema kwamba hii ni neema, hakuna ujanja wa mtu kuwa hapa. Hii ni neema, na kama ni neema itufundishe kuendelea kunyenyekea. Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia kwamba tuendelee kuitukuza hii neema. Ninasema hivi kwa sababu yako mambo ambayo nakumbana nayo ambayo huenda na wewe ungeyaona ungekiri hiki ninachokisema kwamba ni neema. Nakutana na watu wengi kuliko wewe. Nakutana na watu wenye changamoto nyingi kuliko wewe. Kuna wakati unamsikiliza mtu anakusimulia, mwisho unasema, Mungu, kama sijawahi kukwambia asante, ninaomba nikwambie asante kimoyomoyo kwa kila ambacho unakiona mwenzako anakipitia. Unaweza ukafikiri kwamba wewe una shida sana, lakini kuna watu ukiwasikiliza unasema hapana, mimi kuanzia sasa sitalalamika tena. Huyu Mungu ametupa neema, na kama macho yako yatafunguliwa uone udhaifu wako na uangalie na utakatifu wa Mungu, utaendelea kunyenyekezwa zaidi. Lakini kwa sababu huwezi kuona kwa haraka, unakimbilia wakati mwingine kuona makosa ya wengine, kuangalia kwako. Bwana angeli hesabu mabaya, nani angeweza kusema? Nani katikati yetu hapa? Nani? Yupi ambaye ana ujasiri wa kusema amenifikisha hivi kwa sababu nilifanya ABCD? Hayupo. Huyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. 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 Hatuwezi kulipia chochote, hata zaka tunazotoa. Hatutoi zaka kama kumhonga Mungu, tunatoa zaka kama kutambua baraka zake kwetu. Ndio sababu sielewi ile ombi la wakati wa sadaka, watu wanaposema na wale ambao hawana cha kutoa Bwana. Hawana. Hapana. Tungesema hivi, na wale ambao wamegoma kutambua Bwana. Ndio ukweli wenyewe. Mnaoni follow Instagram niliyoko hapa. Nimepost video jana. Imeliza watu wengi waliokuwa wanaangalia ile video. Ni ya mtoto mmoja maskini, yuko pamoja na mdogo wake, amembeba mgongoni. Amefika mahali ameomba akapewa kapande kachungwa, kachungwa ndio akapewa. Yule mkubwa anamkadiria miaka yake. Sisi wanaume sio wazuri kwenye kukadiria miaka, huwa tunakadiria madarasa kwa sababu ya ada. Nikimtazama huyu mtoto na nahisi huenda yuko kwenye darasa labda la kwanza au la pili, lakini amebeba mdogo wake mgongoni. Alipoomba lile chungwa akapewa na mtu ambaye hakujulikana, na mchukua video sijui kama alijua, akanyoosha tu mkono akampatia. Alipopatia yule mtoto, wakati anapeleka mdomoni, huyo ambaye amebeba mwenzake mgongoni, kale kamgongoni kakanyoosha mkono kuhitaji ile chungwa. Huyu mwingine hakujali kwamba alikuwa analihitaji, straight aliachilia akampa mdogo wake, yeye akaishia kulamba midomo. Moyo wa pekee namna gani! Lakini wakati huo huo wewe unanisikiliza, una mtoto wako pale nyumbani ambaye unampa chungwa, analamba sio tamu. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Nataka tutoke nje ya box, uthamini kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. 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 Kuna utapeli mwingi Sasa hivi na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utakuwa. Katika hoja ya utafiti ni kwamba kwa sababu wakati mwingine nambari zangu zinaonekana kwenye mitandao, kwa hiyo kuna sana kupigiwa simu na imekuwa ngumu kwangu wakati mwingine kujua mtu muongo na lakini siku moja nilipigiwa simu na mtu ambaye moyo wangu uliumia sana. Akawa analia kwenye simu, anaelezea shida zake pale alipo, hana chakula, hana nini. Cha kwanza nilijiuliza kwamba inakuwaje uweze kunipigia simu? Kwa sababu sawa? Lakini kuna nini? Kuna chakula. Kwa hiyo nikamsikiliza nikapotezea. Kapigwa tena simu wakati mwingine. Sasa mwisho nikasema hapana. Mbona imetokea? Kwa sababu nina limit ya kupokea simu na mimi ni binadamu nachoka. Lakini kilichonishangaza ni kwamba ule muda ambao nilisema kuanzia sasa na mimi nipumzike kidogo, ndio muda simu zake zinakuja, na nikisema nipumzike nasukuma na kitu nipokee. Sijui kama unanielewa hapo. Ndio ule muda na mimi nimechoka, nataka sasa nipumzike, ni kila nikipokea ni yule yule mara tatu. Nikampigia simu rafiki yangu mmoja yuko Arusha. Nikamwambia chukua hii namba, naomba ufuatilie. Huyu mtu ananisumbua lakini nahisi kama sio kweli. Hebu mfuatilie. Akafuatilia ile simu vizuri, akafika mpaka pale yule mtu alipofika nyumbani kwake. Yule bwana akanipigia. Akaniambia, Pastor, Roho wa Mungu atusaidie kupambanua mambo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nimefika hapa. Huyu mtu alikuwa anaona kama vile akikwambia ukweli hutamsaidia. Hana shida ya chakula kama alivyokuwa anamsimulia, ni kweli. Lakini ana shida ya matibabu, hali yake ni ngumu, ana kidonda baki inanuka. Ila aliona nimemuuliza vizuri, mbona unamdanganya mchungaji? Anasema aliniambia, akasema nimeona kwamba nikimwambia pastor kwamba ninaumwa, huenda amezoea kuambiwa na watu hivyo waongo wengi. Kwa hiyo hatachukulia uzito, atanipotezea. Ila nikadhani nikimwambia nina shida ya chakula, atanitumia chakula cha haraka ambayo ni fedha, ili kusanye kusanye niende hospitali kubwa. Nikamwambia yule bwana, hebu piga picha unitumie. Akanitumia. Nikamwambia tuna ndugu zetu wako hapo ni madaktari, jaribu kuwaulizia. Wakasema hii tatizo linatibika tu, ni kwamba alikosa matibabu kwa wakati, lakini linatibika. Gharama yake ni kiasi kadhaa. Tukatafuta gharama matibabu kwa haraka kwa kupiga tu simu fulani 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 fulani. Watu wa Arusha, hata sikuhusisha wa Dodoma, wa Arusha tu. Wakakusanyana watu kadhaa, wakakusanya fedha, wakampeleka hospitali, akatibiwa. Baada ya kama wiki 4-5, kidonda ikaanza kufunga. Kilichonigusa ni nini? Mpaka amefikiri kwamba huenda akinidanganya ndipo kuna solution. Ni wangapi ambao hivi tunavyoongea wamekosa matibabu na wamevuka mwaka wakiwa na maumivu bila majibu, lakini ni wangapi hivi tunavyoongea leo wamepoteza zaidi ya 600,000 baa akinywa pombe ambayo inakwenda kumzuru, lakini ameshindwa kusaidia mtu fulani. Wewe leo umekaa hapa, mshukuru Mungu kuwa mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Kila unayemwona pembeni yako leo mthamini, maana Bwana amedhamiria huyo mtu avuke mwaka kwa sababu maalum. Haleluya. Leo tunapoanza mwaka, natamani sana hili somo la leo likubadilishe maisha yako kabisa. Nalo linasema usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Katika vitabu ambavyo niliandika na vilisha kwa haraka mpaka sasa hivi sina kabisa, ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kusikia sauti ya Mungu. Moja ya vitu ambavyo vilinisukuma kuandika kitabu kile ni kwamba niligundua kwamba kuna namna ambavyo Mungu anawasemesha watu ila watu hawaelewi wanasemeshwa na Mungu. Na wanasheria wanasema kutokujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani unaweza hata mimi niliwahi kukamatwa hapa Dodoma hapa kwa kosa la kuendesha gari na ndala. Nimetoka tu nyumbani nikasema ngoja nikimbie tu hapo na ndala zangu. Huyo traffic akanipiga mkono hapo. Baada ya ni kawaida yao traffic wako hapa wanasikiliza. Walipoangalia makosa mengine yote wakakosa, kuna moja tu akagundua, akaniambia njoo.
Ile nashuka naambia nini cha mguu? Naambia nilala. Unajua ni kosa. Kaambia nilikuwa sina habari. Na sikutafuta kwamba anisomee kipengele. Lakini nikajifunza kwamba kama wataamua barabarani kutafutia makosa tunayo ya kutosha. Yaani hata ulipokaa hapo sasa hivi, serikali ikaamua tu kutafutie kosa lishtakiwa. Lipo. Hata kodi hujalipa zote. Yapo. Kwa hiyo usije ukaanza kutembea hivi kifua mbele ukasema mimi kwa sababu sijakamatwa niko sawa sawa. Yaani wakiamua wanatafuta tu jina lako, basi mapato yako yataangaliwa vizuri kabisa, tuletee risiti za kodi. Mwisho unasema nilikuwa sijui kwamba hata mboga za majani inatakiwa zilipiwe kodi. Makosa yako. Sasa sikiliza. Mungu anapokusemesha na kama hukumuelewa, hiyo sio sababu ya kusema nilikosea kwa sababu sikukuelewa. Na ana kanuni zake huyu Mungu wetu. Akamsemesha Samueli usiku, akamwambia Samueli, Samueli. Yeye Samueli akadhani kwamba ameitwa na Eli. Kaenda akamwambia, niko hapa Bwana. Eli akamwambia mimi sijakuita. Akaenda tena mara nyingine, akarudi tena. Mwisho Eli ndiye akaelewa kwamba huyu atakuwa anasemeshwa na Mungu. Lakini kwa sababu ni mtoto mdogo haelewi. Na sikiliza, kuna namna ambapo ukimjibu Mungu anapokusemesha umemwambia endelea kuongea. Kuna namna ambavyo ukimjibu Mungu umemwambia nyamaza na hakusemeshi tena. Iko namna. Na usije ukaniuliza kwa nini sasa Mungu anaweka masharti magumu katika kutuongelesha na neno. Hata mimi sijui, usiniulize maana mimi sijui. Ila nachojua ni kwamba kuna namna akikusemesha, ukijua kujibu ataendelea kuongea. Kuna namna akikusemesha, ukijibu vibaya ananyamaza. Ila kwa sababu ni Mungu mwenye upendo, atatumia tena staili nyingine ili ikiwezekana ushtuke. Ndipo anaambia ukisemeshwa tena hii sema. Sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wangu anafanya nini? Anasikia. Na aliposema tu vile tayari Mungu akaendelea kuongea. Mungu anasema nasi kwa njia kadhaa. Moja, anaongea na sisi kupitia sauti tulivu ya moyoni, kupitia nafsi. Kuna saa Mungu amekusemesha kupitia nafsi yako mara kadhaa. Na ukisikia unasemeshwa ni mojawapo ya ishara kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mungu anakusemesha kupitia Biblia. Ndio sehemu kubwa kuliko zote ambazo mtazisema. Kubwa kuliko zote ni Biblia. Unaweza ukafungua neno lake ukasikia kuna maneno Mungu anakusemesha. Likasoma mimbarani ukasikia neno linakugusa. Mungu anatumia Biblia kuliko vyote, na njia zote ambazo zitatumika ambazo na huenda nikasema lazima zipimwe katika Biblia. Haleluya. Mungu anakusemesha kupitia matukio. Kuna tukio linaweza kutokea kubwa kwenye maisha, ukasema lakini hapa kuna kitu Mungu ananiambia kuhusu maisha yako hapa. Lazima nirekebishe kitu fulani, lazima nibadilishe kitu fulani. Anaongea nasi kupitia matukio. Mungu anaongea nasi kupitia ndoto. Na ndoto zina vyanzo vitatu muhimu. Chanzo cha kwanza Mungu, chanzo cha pili shetani, chanzo cha tatu wewe mwenyewe. Kuna ndoto ni matokeo ya kimungu na lazima pia zipimwe kwenye Biblia pia. Ikikinzana na Biblia tunaiweka mkasi. Kuna ndoto zinaletwa na shetani pia, na analeta za kwake, kwa lazima uzipime vizuri. Lakini kuna ndoto ni matokeo ya chakula ulichokula, ni matokeo ya vitabu ulivyosoma, ni matokeo ya movie ulizoangalia. Huwezi kuangalia anaconda alafu usiku unaota unakimbizwa na nyoka useme shetani kabisa Lucifer. Hapana, tunakuuliza uliangalia movie gani? Kwa hiyo lazima tuvitazame hivyo vyote. Sasa iko hivi, wakati fulani tunakosa hekima na namna ya kuenenda, maana Mungu ametupa maonyo fulani kwenye maisha yetu. Nimetoa mfano huu na wewe uisikilize. Hujawahi kukutana na mtu, umehamishwa kazi, ofisi, pale kazini amekuja mtu mpya, unajikuta tu automatic bila hata sababu, hujui kwa kina, lakini unasikia nafsi inagoma kumsogelea. Yaani kila ukijiandaa.
Wewe na wewe unajisikia kana lakini hana ubaya, ndio amekuja juzi. Ngoja nisogelee, lakini kila ukijaribu kumsogelea unasikia kama kuna kitu kinakwambia weka mipaka na huyo mtu. Lakini unajikaza, unajiuliza, lakini mbona hana kosa lolote, akinifanyia kitu kibaya. Ukipuuza ile sauti, unapoendelea kusogea, huyu mtu baadaye anaweza kuja kukuumiza kwenye maisha. Baadaye unaweza kukumbuka, kumbe ndio maana kila nilipokuwa najaribu kumsogelea nasikia kama nafsi inafanya nini? Inakataa. Ni Mungu alikuwa anakusemesha. Njoo kwenye biashara, kuna tunawaita partner wa biashara. Unatamani kufanya biashara na mtu fulani. Mungu anakupenda sana. Ni kweli ukitazama kama inalipa hivi, lakini unasikia Roho wa Mungu anakukataza kwamba ni kweli inalipa, lakini usisonge zaidi ya hapo. Ndio anasema nashawishi, naona kama inalipa hivi. Usiposikiliza ukapuuza, umefika pabaya. Hasara ikitokea ndipo unashtuka. Kuna wengine mpaka sasa hivi hapa mambo mnayokumbana nayo kwenye ndoa zenu, Mungu aliwapa maonyo wakati wa uchumba, ila hukusikia. Ijapokuwa tu kuna habari njema, tunaye Mungu mtenda miujiza, anaweza akabadilisha maji kuwa divai. Shida hawataki kuamini, inawezekana kabisa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na la 16. Waefeso sura ya ngapi? Sura ya 5 fungu la 15 na la 16. 15 na 16. Na kushauri kabla hujasoma ndugu yangu Mganda, na washauri baada ya hili somo, kwa sababu litakuwa kwenye Sabi, itakuwa Mahubiri TV, rudia tena upate muda usikilize tena na tena. Kuna kitu Mungu anahitaji kusema na wewe. Karibu.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Na
Efeso sura ya 5 fungu la 15 na 16.
ndio.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Stop. Mimi naomba mzee Mganda yeye asome, alafu mimi na nyie tuangaliane. Hiyo sentensi ni kubwa sana. Anasema basi angalieni kidogo.
Angalieni sana
Angalia namna gani?
sana,
Sana. Ni kama vile huku hapa hivi mimi natembea na alafu nisikie kule kwa sababu bwana ananiambia mchungaji, angalia sana hapo uliposimama. Ina maana kuna kitu hapa ambacho ni cha hatari, mimi sikijui, ila yeye anakijua. Kwa ananipa onyo sasa. Tembea, angalia sana hapo. Lakini akisema tu angalia hapo, najua issue sio kubwa. Ila akisema angalia sana hapo, mchungaji, angalia sana hapo, najua kuna kitu hapo. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Wewe unaenenda namna gani kwenye maisha yako kila siku? Anasema angalia sana, usiangalie kidogo, angalia sana. Angalia sana pale nyumbani kwako wewe. Angalia sana pale ofisini kwako. Angalia sana hapa kanisani kwako. Angalia sana jinsi unavyoenenda.
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Stop. Kuna watu mienendo yao ukiwatazama unajiuliza, hivi ana nini? Ana hekima huyu? Paulo anasema ninyi nimewatazama, staili yenu nikiangalia mnavyoenenda, si kana kwamba hekima hamna, maana hekima mnayo, lakini hamuitumii. Wewe unampa mtu chungwa, alafu unakuta niangalie, analimenya kwa kutumia meno, alafu akatiwa na kisu. Unatazama. Labda itokee tu bahati awe amevaa nguo zilizochanika alafu chafu. Tuko sawa sawa? Yaani nguo zile zimechafuka, chafu, zimetoboka toboka, alafu huku amevaa katabuga upande huu, alafu huku amevaa ngala ya bata upande huu mwingine, alafu shati limechafuka. Ukimwona anafanya hivyo haitakushangaza. Naongea na watu wa binadamu. Kwani itakushangaza hiyo ukimwona kwenye mazingira haya? Lakini ukuta amepiga suti na tai.
Ukimtazama unasema nguo alizovaa ni kama ana nini? Lakini vitendo. Maana wenye akili huwa hawapendi machungwa hivi. Hadi baadaye kwa umekaa naye umetulia, bwana vipi? Na suti yako yote hii unakula hivi, anakuambia sasa ngoja nikwambie, si iko hivi. Maganda ya machungwa yana tabia nzuri sana ya kusafisha meno. Angalieni jinsi mnavyofanya nini? Mnavyoenenda. Sikiliza. Nawaambia Wakristo, matendo mema sio tiketi ya kwenda wapi? Tiketi ni Yesu, hiyo haina mjadala, haina mbadala. Lakini sisi tuliookolewa kuna namna tunatarajiwa kuwa. Tuko sawa sawa? Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukivitenda, mtu mwingine anasema hawa ndio ambao wamepokea Yesu hawa. Yaani anakutazama anasema kama waliopokea Yesu bado wako hivi, ngoja niendelee kula maisha. Maana nilitaraji huku wanapoenda kuna badiliko linatokea. Lakini kiwatazama na kuta nao wako vile vile. Akikuta kwenye dili, nikisema dili kule kazini, dili za michongo. Umo. Mwisho anatazama anasema nilijua kwamba hawa ambao wamemjua Yesu tabia zao ziko tofauti kidogo. Lakini mbona namtazama na yupo? Paulo anawaonya, anawaambia angalieni jinsi mnavyofanya nini? Mnavyoenenda, chunga sana. Hata hivyo tukubali tu huu udhaifu ili Mungu atusaidie tuweze kurekebisha. Kitendo cha kuhubiri Injili, kufanya mikutano tunayofanya ni ishara ya kwamba tumefeli. Mpaka watu wameshtuka sema anaongea ni mkurugenzi wa huduma, na yeye akasema ni kweli, ni ishara kwamba tumefeli kabisa. Unasema kwa nini? Kaangalie kwenye Biblia yako, Yesu anapowatuma watu kwenda kuhubiri, hakuna sehemu moja aliyowaambia mkafanye mikutano. Ukiona hiyo fungu niletee. Unasema sasa aliwaambia, alisema nendeni mkahubiri Injili. Na wewe utanitazama useme, bali wewe mchungaji ufanye mikutano. Nafanya kabisa. Ndio maana nimetangaza kwamba ni failure. Mungu alikuwa amekusudia kitu gani? Nenda kamwangalie Yesu alipokuwa anafanya. Hata mtu akiuliza, mchungaji, siku ya Sabato nichemshe nisichemshe, nipike nisipike, unaambia ni simple, usiniulize mimi. Angalia Yesu aliposhika Sabato, hiyo ndio role model, ndio fine. Musa alichemsha, iko wazi kabisa. Lakini Yesu alikuja kuweka kitu katika mstari. Ndio maana mwenyewe anasema wote waliopita nyuma yangu walikuwa ni wezi na nini? Na wanyang'anyi, ila nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kutunza Sabato mwangalie Yesu. Na kila kitu kwenye maisha mwangalie Yesu Kristo aliyofanya. Nenda kaangalie mikutano yake Yesu ambayo tunasema alifanya. Kiukweli hakufanya mikutano. Ila alipokuwa amekaa namna hii walikuja. Mwangalie jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Hutakuta Yesu ameweka mabango mahali wanafunzi wake, nendeni mkawatangazie watu huko, waambieni tutakuwa na uamsho wa siku 7. Hutakuta. Ila tu ile ndume ikitua mahali tu pam, watu wanaambizana. Vipi sasa tumemuona. Haleluya. Yuko nyuma ya anasema ya Simon Mkoma. Kasome pale vizuri. Kwa Simon Mkoma alikuwa ukanyagi hivi hivi. Waliosikia hivyo wakajaza nyumba mpaka hakuna mahali. Akisikika yuko mahali, ilikuwa inamgharimu akihitaji kupumzika apumzike usiku au akimbilie kwa Lazaro. Alienda kugongea chumba cha Lazaro. Lazaro, nipishe nipumzike hapa kidogo, wale wanataka kunimaliza kabla ya wakati wao. Ili nigharimu, nikaanza kufuatilia maisha ya wanafunzi wa Yesu. Sasa jamaa nao walifanyaje? Kuja kuchunguza. Kabla ya Pentekoste nao walikuwa na kastaili kao. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tu wakaanza kufanya uzembe mmoja. Wakakaa pale pale, watu walikuwa wanafuata, wakakaa wakatulia. Walipotulia kwa Yerusalemu, ikabidi Stefano afe. Alipokufa tu jamaa wakaanza kusambaratika. Kila walipokanyaga, nenda kaangalie, Wale waliopindua ulimwengu wamekuja mpaka huko. Maana wakitua tu mahali wanauliza, nani asema? Walikuwa na Yesu. Mmejuaje walikuwa na Yesu? Sema alikuwa tu anakatiza hapo, amekutana na mlemavu mmoja, akamwambia inuka. Kawaza akainuka. Sio ya kubuma sasa, mtoto wa mzee fulani tunamjua. Alafu wamesemaje baada ya hapo? Tulipomuuliza maswali kwamba imekuwa kwaje, aliongea neno hili. Asema tubuni maana ufalme wa Mungu. Alienda nyumba ya nani? Aliingia hapo. Twendeni. Nataka kusema nini? Kama tabia zetu zikimwakisi Kristo, ikiwa tabia zetu zikimwakisi Kristo, watafunga safari na kututafuta tulipo. Tukiona bado hawafungi safari, tukae chini na kujitathmini. Anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Kwa nini anasema kuna mahali tumepoteza mwelekeo? Biblia ina kila kitu. Ukiangalia kwenye habari ya uchumi, ilitakiwa waje wajifunzie kwetu. Ukikuta tunalialia kwenye mambo ya uchumi, kuna mahali tumechemsha. Haikutakiwa tu hivi. Sikiliza. Na habari ya kwamba alianzisha kampuni ya Colgate alikuwa ni muumini wa kanisa. Stop kidogo hapo unisikilize. Afrika Kusini katika machimbo makubwa ya dhahabu karne ya 18 kuelekea 19 yalikuwa yanamilikiwa na Waadventista. Ni bahati mbaya tena alikosea kile ambacho nakwenda kuwafundisha leo. Bahati mbaya sana alikosea mwishoni, kwa sababu wakati anakaribia kuanguka kiuchumi, Mungu alimuonyesha Ellen White. Akamwambia huyo jamaa anakwenda kutikisika kiuchumi, na mawazo ambayo atayafanya ni kuuza kampuni, atauza hiki, atauza na hiki. Mwambie asije akafanya hivyo, maana anatikisika kwa muda, Bwana atamuinua tena. Jamaa akaletewa barua kutoka Marekani, kwa South Africa. Wakati huo wanatumia mifumo duni ya kusafirisha taarifa. Alipoletewa ile barua kutoka kwa Ellen White, yule bwana akaiweka mahali sasa. Wakati huo ana msongo, maana anatikisika kiuchumi, biashara inadondoka. Akasema huyu mama barua zake nitasoma siku nyingine. Akaweka ile barua kwenye shelf lake akatulia. Msongo wa mawazo ya kiuchumi, pambana pambana kabisa, mwishoni kabisa ile kampuni alikuja kuiuza. Alipouza kile ambacho alifikiri kwamba angekifanya, akafilisika kabisa, mambo yakawa duni kabisa. Ndipo siku moja amekaa anasema, ngoja angalau nisome barua za huyu mama za zamani, ngoja zikanipa faraja. Anapekua barua, anasoma anasoma, ndipo anagundua kuna barua hakuwahi kuifungua. Kuja kuifungua ina maelekezo kuhusu anguko la kampuni yake na ni kitu gani achukue kama tahadhari. Akajikuta amefanya makosa yale yale aliyoona kwenye barua. Laiti angelisoma mapema ile barua, angefuata ule ushauri, maana ilikuwa ni ushauri kutoka mbinguni. Sikiliza hii hekima, fungu la 16. Soma fungu la 16 ndugu yangu.
Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndio. Ndio. Hapa ndipo tunakosa lingine, tukikomboa wakati, maana zama hizi ni za kitu gani? Hatuthamini muda. Yaani kama kuna watu hawathamini muda ni sisi. Tukubaliane tu ni kweli. Na usipokubali shida yako na udhaifu wako huwezi kubadilika. Lakini kukomboa wakati ni changamoto, na ni kwa sababu hatujui thamani ya muda. Kuna watu kadhaa wanaofuatilia duniani navutiwa na maisha yao. Mmoja wapo ni Tiger Woods, yule mcheza tenisi maarufu. Analipwa kwa sekunde. Yaani sekunde ikigonga ta, anajua senti kadhaa hizi zimeingia. Na vijana wengi walioko hapa wananisikiliza, kuna sentensi nasema sasa nyingine hawanielewi, nitairudia, kuna mwaka utanielewa. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa na aliyekuajiri ili usahau ndoto zako. Kwa sasa Makaburini na watazikwa na njozi ambazo Mungu alikuwa ameweka kwenye bongo zao, lakini hawakuzitimiza, maana walipofushwa macho na kitu kinaitwa mshahara. Ni ngumu, lakini imeze hivyo. Na ukifanyia kazi ukifaidika, hutanikumbuka ili kwa ajili yako na familia yako. Unasema sasa mchungaji, tufanye nini? Sikiliza, wewe unayelipwa shilingi 600,000 ambaye unaondoka unasema kabisa nina shilingi 600,000, mshahara wangu ni shilingi 600,000. Hiyo 600,000 igawanye, gawanya kwa mwezi mzima, ndipo utajua kwa wiki ni shilingi ngapi. Ukitoka hapo igawanye kwa siku, utajua ni shilingi ngapi. Gawanya kwa masaa, utajua ni shilingi ngapi. Na kuna ujinga mwingine ambao umewekwa, sijasema upumbavu, nimesema kitu gani? Ujinga ambao umewekwa na hata ushtuki. Ukiulizwa unaambiwa, ehe, mwezi una wiki ngapi? Unajibu kabisa wiki 4. Mbona nimeangaliwa vibaya? Sio kweli. Kuna mahesabu hapo unafichwa kijanja kabisa na kama ushtuki kabisa. Kama mwezi una wiki 4, wiki moja ina siku ngapi? Wiki 2, wiki 4, 28. Hii miezi mingine ambayo ina siku 30 tunaipigia mahesabu hapo. Yenye 31 ulipigia mahesabu saa ngapi? Ndipo ukaingizwa kwenye mkanganyo mwingine kabisa na ukaridhika. Ukaambiwa siku moja ina masaa 24 na ukasema ni kweli. Hata hivi ninavyoongea hapa unanishangaa kama vile nimechanganya. Lakini inacheza kuna akili yako na unaridhika masaa 24 ni kweli 24. Ehe, bosi unafanya kazi masaa ngapi? Masaa 8. Ukipiga mahesabu ya masaa 8 au hata kama ni mpaka 10 umefanya kazi. Ukipiga 24 toa 10 bado utajiona wewe ndio una mengi kuliko bosi wako, lakini kiukweli sio kweli. Siku kama ina masaa 24 sawa kwa mtazamo wako wewe, lakini mimi kwangu siku ina masaa 12 mwisho wa Mungu. Ukitoka kazini masaa baada ya masaa 8 ya bosi wako, haya masaa mengine yanayobakia hii 12 yakamilike sasa. Uingie usiku umechoka umelala. Kuna masaa ambayo ukiyapigia mahesabu, hujapiga mahesabu ya muda uliotoka kazini kwenda nyumbani kwako, hujapigia mahesabu, umepotea. Hujafika hapo nyumbani, kuna ile ya kuitwa kesi za watoto. Huyu kamfinya huyu, huyu kafanya hivi, ukamilishe nazo. Hujapiga mahesabu kuosha vyombo, hujapiga mahesabu mpaka na upishi utakaopika, hujapiga mahesabu ya kula. Hutakuwa na muda wa kufanya vitu vyako. Mwisho unatumia hela katika staili ifuatayo. Nitazama. Unapata, unakula, inaisha, unakopa. Inakusukuma ukifika hapa kwenye kupata tena, unakumbuka madeni, maana nao watu wanaodai wanajua kukalia watu koni, unalipa. Kwa hiyo kama ulikuwa inakuzungusha katika ule mzunguko, unafika nayo mpaka hapa. Kwa kuwa ulianza kukopa, umeanza kuipunguza, kwa hiyo itakuwa inaishia hapa. Kwa hiyo inabidi ukope tena ili angalau utoboe ufike hata pale ulipokuwa unafika siku nyingine. Kwa hiyo unakopa, na baada ya hapo ukifika pale unajikuta sasa unaingia kwenye mfumo unaofuata unaosema hivi: kopa ili nilipe. Kwa hiyo sasa unakopa ili ulipe madeni. Unapoendelea hivyo unajikuta wewe kazi yako ni kukopa ili ulipe nini? Madeni. Kwa hiyo mwisho kabisa utakuwa ni mtu wa kupoza madeni. Huyu akikamia sana unawahi kwa huyu ili umpoze huyu. Kinachofuata ni msongo wa mawazo. Tuko sawa sawa eh? Msongo wa mawazo ukijaa, utendaji wa kazi unafanya nini? Ukipungua, kitakachofuata kwenye uongo unaorudiwa. Maana ili huyu naye anadai na yule anadai, inabidi sasa utengeneze uongo sasa. Baba anasikiliza msiba. Yaani unaanza kuua watu ambao hata hawapo. Unatengeneza mjomba ambaye hayupo na unamuua na unazika. Lakini ukitazama vizuri mgogoro kwake ni kwenda kwa hekima, sawa sawa. Kosa la kwanza hukuenda kwa hekima. Kosa la pili hukukomboa wakati. Haya makosa mawili yanakugharimu maisha yako yote. Na unaridhika.
Mgogoro, watoto nao wanakuja hapo hapo. Usipokaa chini ukasema sitaki huu ujinga, usipokaa chini ukajikosoa ukasema huu ujinga siutaki, utabaki pale pale. Na hili nikasema sielewi mtu ambaye anasema hujambo sasa, mnaendelea vizuri kabisa, mnaendelea vizuri, hawajambo wote, watoto wazima, mke hajambo kabisa, mnatunyima nini? Sema tupo tu, hasi vizuri za siku nyingi. Nafikiri umeweza kuelewa sasa kuukomboa nini wakati. Hiyo yote hiyo hapo umeitazama hapo, kuna kitu kinapotea. Sasa sikia, siku moja mfalme Farao alikuwa amelala, akaota ndoto. Hii ndoto ni inafahamika sana kwenye Mwanzo sura 41. Wewe utaisoma kwa muda wako, sasa hivi nisikilize tu ili tuweze kukomboa wakati. Anasema wakati amelala akaota, akaona kuna ng'ombe 7 wamejitokeza. Na hiki ninachokuambia leo hii kitakusaidia baadaye. Maana kuna mahali nikisema kama sio kwenye eneo hili hili, kwenye mimbari hii kuhusu mwaka huu na utunzaji wa nafaka, waliosikia walisikia. Sina maana kwamba mimi sio nabii kabisa, usije ukaniingiza kwenye hilo. Ninaongea tu mambo ya Roho wa Mungu basi. Akaona wametokea ng'ombe wanono, lakini kwenye mto Naili. Ghafla akashangaa wamekuja ng'ombe wengine 7 waliokonda. Walipojitokeza waliokonda, wakawala hawa ng'ombe ambao wamenenepa au wamenona. Lakini anasema King James ndio imeweka hii sentence, ndio katika version nyingine. King James inasema wakawala na ikaonekana kana kwamba hawajala kitu. Hujanielewa? Yaani waliokonda wamewala walionona. Alafu Farao akiwatazama tarajia kidogo na wao wangefanya nini? Lakini akiwaangalia ni kana kwamba hawajafanya nini? Hawajala. Farao alipozinduka tu usingizini sana ta. Hilo ndio ina maana gani? Na moja ya ishara ya kwamba ndoto uliyoota ina maana, mara nyingi inakusumbua baadaye. Ni moja tu ya ishara. Mwanaume akalala tena. Alipolala awamu hii anaota masuku ya ngano. Anasema ni mti mmoja lakini ukatoa kama matawi 7 kwa ngano. Na yako vizuri kabisa. Ghafla yakaja tena matawi yaliyokondeana, yakayala haya tena. Yo! Mwanaume alipoamka asubuhi akaita waganga. Waganga njoni, wenye hekima njoni, na kwa sababu ni mfalme kila mmoja atakayemwita anakuja. Walipokuja pale, niambieni ndoto hii ina maana gani? Akahangaika, wakahangaika, hakuna majibu. Mtu mmoja mnamkumbuka ni mnyweshaji wa mfalme. Akaja anasema, awamu hii nimekumbuka kosa lako. Kosa gani? Kuna mtu yuko gerezani. Biblia yangu inasema ni miaka 2 baadaye. Yukoje? Anasema tuliota ndoto watu wawili, mimi mtaalamu wa juisi na mtaalamu wa mikate. Alivyotufasiria ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa ikoje? Anasema huyu bwana, mimi niliota nikaota kwamba nakumbuka ile kikombe chake amekishikilia Akaniambia baada ya siku 3 nitarudishwa. Yule wa mkate, kwa muda wako asome sura ya 40 ya Mwanzo kwa muda wako sasa hivi nisikilize. Huyu wa mikate aliposikia mwenzake ameambiwa atarudishwa, na yeye akasema na mimi nimsimulie kwamba kumbe na yeye aliota ndoto ila alificha. Anasema wewe sasa, mimi niliota nimechukua mikate alafu ndege wakaja wakachukua. Ya kwako. Ya kwako sio kama ya mwenzako. Wewe kichwa ndio kitaondoka.
Lakini Yusufu alijua yupi wa kuongea naye. Nisikilize vizuri. Na wewe elewa ni yupi wa kuongea naye. Haleluya. Akamwambia mnyweshaji wa mfalme, utakaporudi kule tafadhali nikumbuke. Jamaa akamsahau miaka mingapi? Naomba unitazame sasa hivi, natumia sauti ya kawaida. Usilalamike watu wakikusahau, ni kwa sababu muda wake haujafika. Usiharakishe mambo. Ninajua kuna watu mmesaidia watu wengi unaonisikiliza, lakini wote uliowasaidia kana kwamba hawakukumbuki tena. Ni kosa kubwa sana kutafuta malipo kwa watu ambao uliwasaidia. Kosa kubwa sana. Nyamaza kimya, maana miaka miwili bado. Akasema mletee. Biblia inasema cha kwanza alipoletwa tu walimnyoa nini? Nywele. Maana yake ni nini? Alikuwa ovyo kabisa, mpaka akasema haiwezekani aende mbele ya mfalme hivi. Na kupa habari njema, Yesu akikuita, cha kwanza dhambi zako zote zinafutwa. Ndio step ya kwanza. Akafika pale, anaanza kumsimulia. Alipomsimulia jamaa hakuongea maneno ya kiburi. Yusufu alikuwa mnyenyekevu, anamwambia kwanza. Farao anamwambia, nimeambiwa kwamba wewe unatafsiri ndoto. Sikiliza hiyo kitu. Sikia majibu ya Yusufu. Anasema hapana, sio mimi. Haleluya. Ingekuwa wewe ndugu mfalme, kabla ya kuongea, naomba kamera ziletwe, waandishi wa wewe. Jamaa anasema sio mimi. Na ingeishia pale, wewe ungesema lo, ulikosea, huyu mtu sio. Lakini akawahi akasema kuna Mungu. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie hiki kinachokisema kituame kwenye moyo wako ili ukifanyie kazi. Chochote ambacho Mungu amekupa, karama yoyote, iwe ni mali, iwe ni shule, iwe ni cheo, iwe ni akili, Mungu alikupa ili utukufu uwe wa kwake. Hilo likiingia kwenye akili yako, ukisikia umekuwa promoted kupanda cheo, hutaanza kuambia watu kwamba hey, unajua tunapiga kazi sana kwa ofisini, tunatoka saa 9 usiku, wakati mwingine tunateseka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona, mkurugenzi ameona, sijui nani ameona. Ukielewa hiki kinachokuambia, ukisikia tu umepandishwa cha kwanza utaenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, umenipa hii ili nikafanye nini tena? Haleluya. Anakuja kumfasiria, anamwambia hivi, ndoto zako zote mbili maana yake ni hii. Na mimi sielewi watu ambao wanatafuta tafsiri za ndoto kwenye mitandao. Wewe unawaambia hivi, unaelewa kwamba sio unabii? Unabii ndio tunasema mnyama maana yake, maji mengi yana maana yake. Ikija kwenye ndoto, kuna saa Mungu anaweza kukuletea kitu na kina tafsiri ya kwako tu. Unasema bwana, yeye nimeota napoteza hela, sema umaskini. Hapo unatembelewa na umaskini. Hakuna. Sio kwamba mara zote ina maana hiyo. Hakuna. Hata mimi leo ongea na wewe, kuna wakati Mungu alikuwa ananisemesha kwa njia ya ndoto, lakini nilipodhania nikashangaa sivyo. Kuna sana mimi nilikuwa najidai haina ile inafanana na ile. Hadi na mimi nilipojifunza kuomba. Usije ukadhani kwamba eti na mimi naongea na wewe hapa, hivi vitu nilikuwa navijua tu kila siku, najifunza kila kukicha. Na mimi kuna saa nilikuwa nashuka sema ngoja nirudi kwa Mungu, Mungu hiki kimetokea mara tatu. Maana yake ni nini? Na kuna vingine kabisa unakuta Mungu anakuletea majibu kwamba kuna kitu kinakujia mbele hakijakaa vizuri. Nahitaji uombe ili ukipunguze makali. Hutakimaliza kabisa, lakini utakipunguza makali yake. Haleluya. Na unashangaa kija pale unasema kumbe ndio sababu ilikuwa nini? Kuna sababu Mungu anaweza kusemesha kumwombea mtoto wako. Lakini anaweza ikaje katika sura ambayo sio ya mtoto wako. Lakini kwa sababu ulivyo na roho ya ajabu, ulivyoona sio mtoto wako ni mtoto wa jirani, ukaacha kuomba.
Nilimuota nani mtoto wa nani hapa. Ikawa ananihusu mimi mtoto wa mwingine. Kumbe saa hiyo ulivyoona ile itakiwa maombi uliyofanya yalikuja kuangukia kwa wako. Mungu akusaidie sana. Anasema ndoto uliyoota yote ni kitu kimoja. Inakuwa. Anasema kuna miaka 7 inakuja. Kumbe hapa wanyama waliwakilisha miaka. Wakati kwenye unabii wanyama ni taifa. Miaka 7 anasema inakuja ya shibe. Na inapokuja miaka 7 ya shibe itafuatiwa na miaka 7 mingine ya njaa. Sasa enenda kwa hekima. Na hapa nataka ndugu zangu mlioko hapa mnisikilize. Kila mtu kwenye maisha anapitia nyakati 7 hizi. Kila mtu. Iwe ni mcha Mungu au sio mcha Mungu, nyakati 7 lazima uzipitie. Usipotumia hekima namna ya kuzitumia hizi nyakati 7, utakuja kulia baadaye. Hamjawahi kuona watu ambao waliwahi kufanikiwa wakapanda wakapanda alafu wakadrop ghafla? Umewahi kuona kwenye maisha yako kama hivi? Alikuwa vizuri kabisa, haijalishi katika area gani yoyote ile, iwe ni area ya kiuchumi, iwe ni area ya cheo, na wengi wamekosea. Nenda kaangalie kwa mfano watu ambao wanashinda hizi bahati nasibu au wanaopata hela za madini. Mpaka sio kila hela ya madini ni ya mashetani, sio ukakaribu. Kuna wengine kabisa bahati na waangukia bilioni 2, lakini kwa sababu ubongo wake ulikuwa haujajiandaa na nyakati ile, akipata ile bilioni 2 pa anasema nilikuwa nasikia watu wakisimulia kuna kulala Dubai. Anakaa kwenye ile hoteli na kulipa milioni 3 kwa usiku mmoja, anakaa huko, anakuja kugundua usingizi ni ule ule. Sio kwamba pale ukilala unaanza kuhamishwa unaenda mbingu ya tatu. Akagundua kwamba vitanda ndio viko tofauti, lakini usingizi ni, na wakati mwingine wala kiwewe kinakuwa kikubwa hata usingizi pia usipate, maana kiwewe nacho pia ni tatizo. Ni kama mimi zamani baba akiwa ananiambia tutasafiri wote likizo hii tunaenda Moshi mjini au Arusha. Usiku huo silali. Nilikuwa na saa yangu ya disco, inaitwa disco ile ya mkanda umekatika, nimefunga na nani na rubber band. Usiku naamka naangalia hivi ni saa ngapi? Na unakuta kila ukicheki ngoma inasoma saa 9. Masaa hayaendi. Unaenda unalala, ukiamka tena inasoma 9:30. Muda wote nusu saa tu. Nyakati. Kuna kipindi fulani kilifutwa kwa sababu kilikuwa kama kinadhalilisha, lakini kilikuwa kina message nzito sana. Hata mimi kwa mtazamo wangu sikuona sababu kubwa ya kukifuta ile ilikuwa kirekebishwe. Kilikuwa kinarushwa na hawa wachekeshaji hawa wa zamani hawa waliokuwa TBC mwanzo. Walikuwa wanaonyesha mtu maarufu ambaye aliwahi kuwa maarufu lakini amedrop. Mnakumbuka? Kama vile wanamcheka hivi. Mnakumbuka hicho kipindi? Ni kana kwamba inadhalilisha, lakini ile ni message. Ni message kwamba kuna watu walishindwa kutumia miaka 7 ya kwanza ya maisha yao. Hizi nyakati 7 hizi ukishindwa kuzitumia kwenye maisha, na Mungu alivyo wa ajabu, ni kanuni ya maisha lazima itokee. Yaani huwezi kupingana na hii kanuni, ni kanuni ya maisha. Lazima kuna mahali unaanza, unapanda. Unapanda. Na watu wengi hawanapendi kuonyesha historia tulikotokea. Lakini uhalisia ni kwamba tulitokea zero. Na vijana wale wana tabia ya kutamani kuvuka step. Miaka 7 usipende kuivuka hivi. Ni hatua kwa hatua, kuna mafunzo unayapitia. Unaendelea kupanda. Nisikilize ambao umeingia kwenye ndoa juzi. Kila ndoa lazima ipitie miaka 7 ya awali, nyakati 7 za lishe kwenye ndoa. Lazima, yaani upende usipende, ni lazima. Mtapitia furaha, mtapitia vicheko, mtapitia kutaniana vizuri kabisa. Kuna saa mnapika wote jikoni. Kata nyanya, kata vitunguu. Ikishapita nyakati 7, automatic inakuja tu chap. Ndio. Kata kitunguu sasa umeanza kumtawala. Umeanza.
Ambao umeingia kwenye ndoa juzi juzi hapa, mna mwaka mmoja, una miezi, tumia vizuri hii miaka 7 ya shibe. Furahia. Kama mnakwenda out wote, nendeni. Saa yaja utakumbushia out. Na jibu itakuwa rahisi tu. Napambana na ada za watoto. Juzi Robert Kelly ameshutumiwa na zile shutuma mnazozifahamu, na kesi imeendeshwa kwa muda mrefu na ikaonekana kwamba amekuwa na hatia, na baadhi ya watu wakawa wanashadadia kidogo pale na nini. Sasa kuna bwana mmoja ni wanamuita minister, ni bwana mmoja anahubiri sana masuala ya weusi, anapenda kuasa vijana weusi sana, ni mpigania haki za weusi. Yeye hajali yuko Afrika, yuko Afrika. Alikuja wakati fulani Malawi akawasema viongozi wa Kiafrika vizuri sana. Nilipenda speech yake, aliwasema kweli kweli wakiwa wamempokea airport, akawawasha kwa akaambia, najua mko hapa mnafikiria nimekuja kuwaletea msaada, sijaleta msaada. Nilichokuja kuambia kwamba tumieni akili, mna hela za kutosha, mna mali zipo hapa, tumieni akili. Sasa juzi wakati Robert Kelly ana mashutuma na nini, yule bwana akaulizwa swali, akamwambia, mzee, wewe unapenda sana vijana weusi na umekuwa ukiwasema sana vizuri, unasemeaje hoja ya Robert Kelly kwa matendo aliyofanya? Alitoa statement ya hekima sana yule bwana. Akamwambia, nimesikitishwa sana kuona baadhi ya vijana weusi nao wanaposti Robert Kelly vibaya kwenye mitandao. Kwa kuwa mahakama imesema hivyo, sitaki kusema sana, lakini ninachotaka kuambia vijana ni hiki: kilichompata Robert Kelly, jifunzeni kinaweza kuwapata na ninyi. Jifunzeni kutumia nyakati vizuri. Hiyo sentensi ni kubwa sana. Nisikilize. Kama unatafuta pesa, nimesema kama unatafuta, umechemsha kabisa. Nakupa tahadhari mapema, umechemsha kabisa. Usitafute pesa, itakuua kabisa. Kama unatafuta pesa, umechemsha kabisa. Kwa nini nakwambia umechemsha? Pesa haitafutwi, pesa ipo, ila inatakiwa wewe uwe katika level ya kuivuta. Angalia, tuongee tu kweli. Biashara ile ile ambayo unalalamika kwamba haingizi pesa, mwenzako anaingiza nao pesa. Hapa sasa hivi hapa tuwe na mzee wa kanisa kwetu ndani ambaye anauza juisi ya ukwaju. Usikie kama msengenya watu. Mmechagua mzee gani wa kanisa ambaye anauza juisi ya nini? Lakini juisi hiyo hiyo inauzwa na Azam. Hivi nimepatia ni Azam ama nani? Eh? Nimepatia hiyo hiyo. Sasa unasema mchungaji, maana yake ni nini? Kabla hujafikia level fulani lazima Mungu akupitishe kwenye stage ubadilike. Nitadadavua zaidi ya hapo ili hata kama ukisahau nini uyakumbuke. Sikiliza. Hili koti unavyoliona hapa, hili. Nikalichukua koti hili hili nikampelekea teja, hutalitamani. Tatizo sio koti, tatizo ni mtu. Huu mwili jinsi unavyouona, mwili wako jinsi ulivyo. Mwili wako ni mtumwa wa akili yako. Usihangaike kubadilisha mwili, badilisha akili. Haleluya. Usihangaike sana. Na kama unatafuta mchumba, umechemsha, mchumba atafuta. Pandisha standard yako. Haleluya. Ukipandisha standard yako, watu wa level yako watakufuata. Haleluya. Usijishushe hata siku moja. Sasa nimesubiri sana, ngoja kwanza. Atakaye kuja huyo huyo. Sasa mimi nifanyeje sasa? Niliona mmoja ametuma kwa kichekesho, lakini kakuonyesha mtu alikata tamaa. Ni kichekesho lakini kinafunza. Ilikuwa ni jana. Anasema Nabembelezea mahusiano yako angalau yavuke mwaka. Sikia, Yusufu alikuwa yupo gerezani, mwili wake ulikuwa gerezani, lakini akili yake ilikuwa ikulu. Haleluya, haleluya. Angalia hata watu wanaoongea nao leo ni aliyekuwa anamtumikia mfalme. Si kama unanielewa? Huwezi kuona hao wengine hawaji, lakini wanakuja pale pandisha standard. Na Mungu hawezi kuruhusu pesa ije mpaka akili yako ifanye nini? Maana akikupatia sasa hivi amekupa msongo mwingine. Baba, nipatie benzi baba. Mungu anatazama anasema, mwanangu, ukisikia tu sasa hivi hapa ukiambiwa ukienda kwenye boda boda, Mungu anakusemesha sasa. Kwamba wewe mwanangu nataka benzi. Nimekusikia ukiongea na dereva boda boda pale. Bado standard yako ni ya nini? Maana boda boda kwanza amekuambia tu kutoka hapa kwenda Marekani 7,000. Ulivyolia, ulipotajua 7,000, kilio ulichokitoa, ninasikitika bado. Sikia, Mungu hawezi kuruhusu baraka zije katika maisha yako kabla hujabadilishwa mtazamo. Mgogoro mkubwa uko huu mwili, nimekwambia ni mtumwa wa akili yako, jinsi ulivyo. Mfano, kuna polisi wako hapo wananisikiliza. Ukiona gari limegonga mti au limeingia kwenye mtaro, mna arrest gari au mtu? Umewahi kusikia polisi wanasema hii gari inapelekwa mahakamani? Anayepelekwa ni nani? Hiyo akili yako kama hujajua vizuri kwamba hapo ndio kuna kila kitu. Maombi uliomba, Mungu amekutazama akasema nimekusikia, nimekujibu. Lakini mwanangu, mgogoro uko hapa. Kitu kidogo ulichopewa. Unajua Mungu anakusudia. Kwa mfano tunaomba baraka za kiuchumi. Tunaomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nibariki, bariki za mikono yako. Malaika wanatazama wanasema, alafu ukipewa nini kinafuata baada ya Mungu amekusudia uwe mfereji. Sasa kwa sababu amekusudia uwe mfereji, kabla hajakupa milioni 20, Mungu anakushushia baraka kwanza ya 30,000 from nowhere. Umetoka kanisani na nipa, anakuja kusalimia rafiki yako mlipoteana darasa la saba. Alio wewe sasa, nimefurahi kukuona. Nina zawadi ya mwaka mpya. 30,000. Na umetoka kwenye maombi hapa sasa hivi. Alafu mkeo kumbe amekuona wakati jamaa anafanya namna hiyo. Mama akajua tu ule mkono ulipovutwa, alafu na jamaa alipo, unajua kuna zile design za kupokea, hutaki watu wa. Naenda nyumbani, mama anakuja pale, baba sasa angalau kaka sikukuu. Hataki kuambia kwamba nimeona jamaa alichofanya pale. Angalau tungenunua hata kakuku wa watoto wafanye nini? Hamna hela. Mbona niona kama jamaa? Buku kumi. Unaivuta vile zile mbili unaziminya kwa chini. Mungu kule anatazama anasema nilitaka uwe baraka kwa familia yako, ila kwa staili hii bado. Bado. Usije ukadhani kwamba Mungu hajajibu maombi yako, alishajibu, ila kuna mgogoro wake. Bado hujabadilika. Mpaka Yesu anaambia wanafunzi wake, nina mengi ya kuambia lakini akili zenu bado. Nenda kaangalia katika mafumbo Yesu anapotoa mafumbo ya kiuchumi. Mimi nimeangalia Biblia mpaka nimeshangaa, ina mbinu za uchumi za kutosha, mpaka nyingine ni za baraka ambazo zinakuja automatic.
Ziko pale. Lakini wakati Yesu anaongea akashtuka sana, watu wakisikia wakifanyia kazi itakuwa ni shida. Sikia maneno ya Yesu. Wanafunzi wakamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Maana hii kitu wakijua wataifanyia kazi kuliko nyie. Na wakifanyia kazi mapema wao watasonga mbele, nyie mtabaki nyuma. Maana wajamaa wako shapu sana. Sasa sikia kanuni ya kwanza uizingatie. Miaka 7 ya kwanza itumie kwa ajili ya nyakati 7 zijazo. Kuwa makini sana, acha ku overspend. Acha kutumia mpaka unapitiliza. Elewa hii miaka 7 hii utapata kila kitu. Upo kwenye position fulani. Hapa naongea na vijana ambao Mungu amewajalia mmepata madaraka mkiwa na umri mdogo. Iwe ni serikalini, iwe ni wapi, Mungu amekupa hiyo. Sikiliza, miaka ya madaraka yako yoyote itumie vizuri kwa ajili ya miaka ambayo hutakuwa kwenye hicho kiti tena. Usije ukasahau. Kuna mtu akipata madaraka, watu wakija kumtafuta pale alipo, yani una shida gani? Unajua hivi na hivi Yesu. Kitu unanipotezea muda vitu. Vitu vidogo. Sikiliza, kuna leo lakini kuna nini? Hiyo ikusaidie sana kwenye maisha. Nilishawasimulia wale ambao wamesikia historia ya mtu mmoja mkubwa sana katika serikali hii aliyeokolewa na mfagiaji wa ofisi. Mfagiaji wa ofisi. Ila tu kwamba yule baba ana tabia ya kuwathamini watu wangapi? Wote. Kila akifika pale ofisini anawasalimia, anasalimia mlinzi na nini, na yule mfagiaji anamsalimia, wanakuwa vizuri. Siku moja mtu mmoja akaamua kumwekea kitu kwenye kikombe. Yule binti akaona, ndiye akaenda akamwambia bosi, usije ukafanya hivi na hivi na hivi. Chunga sasa. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 41. Sasa nakaribia kumaliza, kuna vitu natamani uweze kuvipata. Mwanzo 41 fungu, anzia fungu la 27.
Fungu la 27 Mwanzo 41 inasema,
Ndio.
na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Ndio. Endelea.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Endelea.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndio.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Na ishia. Naomba utazame. Wekeza katika maeneo yafuatayo kwenye maisha yako. Eneo la kwanza muhimu kabisa ambalo nimelisema, la kwanza kabisa, wekeza kwa watu. Nimesema kabisa. Hii ndio namba moja, usije ukasahau katika maisha yako. Wekeza kwa watu. Usije ukathamini vitu kuliko watu. Hata siku moja. Ili lipigie mstari kwenye akili yako. Wekeza kwa watu. Wekeza, narudia tena, wekeza kwa watu ndio ambao wata raise standard yako. Wasichana mlioko hapa, hawa wamama mashemasi walioko huko, ambao ndio saa nyingine unawajibu makao, kwa sababu unajua kabisa kwamba pale nyumbani kwake watoto wake ni wakubwa, walishaondoka, kuna chochote, unasema Atanisaidia kitu gani? Kuna mtu makamu huyu ndiye anaulizwa na mama wa mvulana aliyeko Dar es Salaam. Mwanangu ameona binti hapo Kizota. Hebu nisaidie kuangalia hapo. Anaitwa nani? Anataja jina. Nasikia alafu yule wa Dar es Salaam, kwani kuna nini? Sasa ngoja nichunguze, nitakupa majibu. Maana unaona mjibu huku ukijua atanisaidia kitu gani? Huyu kuna nini? Nini nini nini? Usione nikiwa nakuambia haya hapa. Hubiri lolote ambalo halijagusa maisha yangu itakuwa ni usahihi. Haya ninayokuambia nimeyapitia kwenye maisha yangu hivi. Hivi ninavyokuambia nimeyapitia, nimeyaona kwa macho. Nimeokolewa mimi na watu ambao hata sikuwatarajia, hata siwakumbuki. Unashangaa unafika mahali pa hatari kabisa. Mtu anakuja anaingilia kesi yako mpaka unamkasasa. Huyu na yuko kile anapambana mpaka mwisho. Umetokeza kule nakwambia mchungaji, najua umenisahau. Ulinisaidia ada wakati nasoma Kisutu. Primary. Mwaka gani? Ni muda mrefu sana. Unashangaa. Lakini wakati wake mimi namsaidia, nilikuwa hata sijui kwamba namsaidia nani. Nilisaidia. Mwingine anakuambia nilikata tamaa kabisa, lakini ulinitia moyo. Mkinisikia huwa kwenye mimbari nasema nimejifunza, sitamdharau mtu, ni kwa sababu nimejifunza kwa vitendo. Wekeza kwa watu. Ikatokea kuna mtu anakatiza kwenye maisha yako, kwenye anga zako, ambaye anahitaji msaada wako na una uwezo wa kusaidia, usikunje mikono yako, kunjua. Kunjua. Na usibague mtu kwa sababu ya dhehebu lake. Tuko sawa sawa? Kwa sababu ya dini yake, achana nayo baba. Hizi dini tunazo zitaendelea kuwepo tu. Hata Mafarisayo walikuwa ni dini moja ya Kiyahudi, ila madhehebu kibao. Walikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo. Wao kwenye dini hii, hata huku tulimo humu ndani. Sisi wote ni Wasabato, ila tuna madhehebu yetu. Kuna wanaokula nyama, kuna ambao wafanya nini? Kuna ambao wanakula mayai tu, maziwa. Tuko huku. Kuna ambao ukifungua Biblia kwenye iPad haina upako. Kuna ambaye anakuambia hata kama imeandikwa hapo chini, bora neno la Mungu tusonge mbele. Lakini sikia, kitu cha kwanza cha kukuvuta kumsaidia mtu ni ubinadamu wake. Wekeza kwa watu. Namba mbili, usile akiba. Hii hekima itakusaidia wewe na watoto wako, nenda kaifanyie kazi. Usile kitu gani? Akiba. Acha habari ya kula akiba. Na kwenye kula akiba maana yake ni nini? Hapa naongea na vijana zaidi. Nina uchungu na kizazi hiki cha vijana kuliko watu wengine wote. Maana hao wote tukibadilisha mindset, tumebadilisha kizazi. Vijana wanapenda maisha fake ya kuwahi. Tuko sawa sawa eh? Selfie. Piga background ni moja, gari moja kali matatu. Na siku hizi kuna maeneo unaweza ukapiga picha dirisha la ndege la kutengeneza. Ya. Tulia tu unavuta namna hii. Itokee mtu aje akusukumize, kumbe ni kibao tu kimewekwa hapo. Maisha fulani hivi standard, kuna standard watu ambao wanaitaka. Maana ndio jamii ambayo inaitaka, nayo iko hivyo hivyo. Sikia nikwambie, usione aibu kurudia nguo yako. Usiogope kuchekwa. Acha wakucheke leo, watakuwa mashuhuda kesho.
Tulia, nenda hatua kwa hatua, kubali mazingira ulionayo, kubali hayo hayo. Usione tukiongea hivi, naongea na wewe hapa, nimevaa viatu vyenye kiraka, wewe hujui wewe. Kiraka kabisa. Mimi nimeshona mpaka ziki zako ya kiatu, kidole kimetoka kule cha ngozi. Na kiatu changu nakipenda, kabidi nishone ziki zako. Alafu unapiga kiu unakoleza ili weusi wa uzi ufanane na weusi wa ngozi. Vijana wale hawataki hiyo. Anasema wataniona mtu ajabu. Na nikwambie mimi naangalia vitu tu hivi kwenye maisha, nasema kwa nini msijifunze? Charles Hillary ameteuliwa juzi, ni jana kama sijakosea. Jana. Nendeni mkaangalia watu walioposti picha wakiwa naye zilizopita huko. Nenda kaangalia kwenye mitandao. Kila mmoja yuko na Charles Hillary. Kila hapo nyuma sikuona mtu aliyeposti akiwa na Charles Hillary. Alipopata uteuzi tu pa jamaa sana huo. Hii ikufundishe hivi, sikiliza, ikufundishe usije ukapazika. Tunaishi na watu feki wengi sana. Kwa hiyo usije ukaumia ukiona kwenye maisha. Ishi maisha yako halisi. Haleluya. Acha kununua simu ya macho mangapi? Unanunua iPhone ya 2,300,000. 2,300,000 iPhone. Unanunua. Huna hata robo eka. Hata robo. Unataka tu unapiga picha kwa makusudi kwenye kioo ili yale macho yaonekane. Alafu una post ukiuliza, una nini sasa? Hata robo. Vijana. Mmoja ndiye akarusha kichekesho akasema, hao vijana wanatuchanganya, sisi tunawaloga tukijua wameshafanikiwa, kumbe bado walipiga picha tu kwenye maeneo ya watu. Juzi hapo ofisini hapo nimetembelewa na bwana mmoja kutoka Kenya, ni daktari lakini pia ni mwinjilisti. Ananiambia natamani kujua nimefunga safari kutoka huko mpaka hapa nijini. Nijue ulifanya fanyaje hii ministry ya mtandao ikafika hapa ulipo. Natamani kujua steps ulizopitia. Tukajadili mengi sana. Nilipomuonyesha kwamba nilianza kutumia simu ya Samsung. Hivi ndivyo nilivyoanza. Samsung kabisa ya kawaida, na unaweka kuna ina makelele. Na mpaka sasa hivi na kumbukumbu ya video yangu moja nimeweka private, nitaitumia huko baadaye, ambapo nilipiga testing ya live streaming na kitu kiko live, sina habari, tunapiga story zetu za kawaida za maisha, kumbe huko iko live, tunapiga story za mahindi. Unaona ule mwindi umeungua sana, bwana wewe kula tu. Sikiliza, lazima ukubali hatua. Miaka 7 ya awali jua kuitumia vizuri, usipende kuvuka stage. Acha kula akiba, usipende maisha ya juu, ridhika na hali ulionayo. Hii dunia jinsi, ukitaka chipsi za 50,000 zipo sahani moja. Nilienda kurekodi kipindi nao vijana wangu wa Mahubiri TV kwenye kahoteli kazuri kabisa, nikapenda, nikasema na rekodi. Wakaniambia sharti ununue kitu. Nikamwambia yule bwana mdogo yule, yule mwingine nikamwambia agiza chips, akaagiza. Msukuma yule. Akina Masanja alikuwa bwana aliyekuwa anatoa mawaidha kwa pastor. Alipoagiza chap, baadaye chips ni kidogo, kakuku kadogo. Tumemaliza tunatoka pale wanaleta bili. Nikamwambia unaona hii bili? Akaniambia pastor, kwani kuna kitu naomba agiza? Nikamwambia hapana, mimi hiyo ni ya kwangu. Nikamwambia ndio. Bili 25,000. Chips unaweza ukazihesabu kabisa kwamba moja, mbili, tatu. Tulipotoka nje sasa tunajadili, nikamwambia hii tu ni funzo ujue iko hivi.
Hizi chips kuna za kuku hizi mbili zipo hizi, na ajabu ni kwamba tumbo ni hilo. Ishi kwa standard yako. Haleluya. Usile akiba ya lini? Ya kesho. Chunga sana hii kanuni, itumie. Kanuni namba 3 kwenye maisha yako, tembea na watu sahihi kwenye maisha yako. Ile nilikwambia wekeza, unakumbuka ile ya kuwekeza kwa watu eh? Lakini hii ni tembea na watu sahihi kwenye maisha yako. Chunga sana. Sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Sije ukachanganya mafaida. Chunga kabisa watu ambao wanakuwa karibu kwenye saifa ya kwako, wanaosogea. Nenda kaangalia wao wamemzunguka Yusufu. Farao naye akashtuka akasema, huyu jamaa ni wa kuwa karibu naye. Sikiliza alivyosema, mtafute mtu mwingine huko ambaye akusanye imani. Farao anasema atoke wapi? Wewe. Haleluya. Sasa wewe shida, sikiliza. Ukikuta umezungukwa na watu wapumbavu wa nne, wewe ni watano. Yaani usije ukaanza kuangalia, ukajikuta mwenyewe unasema, lakini kampani yangu ni wapumbavu. Yaani umejitukana wewe. Maana katika wale wa nne walioko pale wapumbavu, wewe ni namba ngapi? Namba tatu. Kwa hiyo karibu na kupunguza idadi ya watu katika maisha yako, nisikilize. Punguza kwa hekima. Punguza kwa hekima. Unasema napunguzaje? Penda kukaa na watu waliokuzidi fikra. Kwa sababu waliokuzidi fikra watakuvuta. Mkikaa na watu ambao mnafikiri sawa, mnadanganyana. Mnaongea stori za kulipa matikiti kwenye karatasi. Sisipendi sana hizo stori. Eka 5 utavuna tikiti kadhaa kwenye karatasi. Yaani unakuta na unashangilia kwenye moyo wako kabisa kwamba si hapa nimetoka. Kuna stori pia kusimuliwa kwamba kuna wanandoa walikuwa wanagombana kugombana kabisa mpaka wakaja kupigana. Mnapigania nini sasa? Hawezi kuniambia mimi mwanaume mzima eti nianze kufanya usafi kwenye banda la mbuzi. Mimi nimegoma. Mama naye anasema na mimi nimegoma kabisa. Siwezi kuleta mbuzi alafu mimi nikamue alafu tena nifagie mimi. Mtu mmoja akasema si mnagawana tu majukumu, huyu afanye hili na huyu afanye hili. Akasema hakuna, haiwezekani. Mwisho mzee mmoja wa hekima akasema, lakini sasa naomba tuongee vizuri. Huyo mbuzi ambaye mpaka mnapigiana mahesabu ya kusafisha, anatoa kinyesi kingi kiasi gani mpaka mkoba. Yuko wapi? Ili na mimi nimuone. Mwanaume anasema tuna mpango wa kununua. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana. Hiyo tu. Sikiliza. Angalia kampani ulio nayo. Ukikuta kampani yako mnamaliza nusu saa nzima, mnachojadili ni wali wa nazi ukipikiwa kwenye mkaa. Hiyo kampani ondoka. Ondoka. Achana na hiyo kampani, haitakusaidia kitu kabisa. Sikiliza, nikupe ishara nyingine ya kampani ya kuondoka haraka sana. Ukisikia watu ulionao story za kimaendeleo zifuatazo, unamwona fulani, natoa mfano kwa wafanyakazi wa serikali sasa. Mbona mambo yao jinsi yalivyo sana mazuri kabisa. Sasa nikwambie, yule ofisini kwao wanamsema mwizi, usione vile wamenunua gari wezi. Ukisikia hiyo sentence, ondoka. Hiyo kampani haifai kabisa. Kampani yenye akili ni ifuatayo. Asi, umeona fulani mambo yake yamekuwa mazuri sana. Tutafute siku tumuite, tukae naye, Tupe mbinu mwenzetu alifanyaje? Hawatukaa nao. Nikwambie, watu wasengenyaji usikae nao, watakuharibu, utakuwa kama wao. Utajikuta na wewe story ni hizo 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 hizo. Mhazini wa kanisani kwenu asije tu akafanikiwa, anaiba yeye. Alipochaguliwa tu. Chunga sasa. Mabinti, kuna hata wamama kwa ujumla. Kuna ile magrupu hata kwenye WhatsApp, sio kwenye nini, mko huko akina mama huko. Mna magrupu ya kwenu. Ukitaka ujue hili grupu sio la kukaa. Grupu lolote ambalo katika mijadala ya mambo ya ndoa linakuongoza katika ubabe wa ndoa, left. Ondoka, ondoka, ondoka. Hawatusikae nao kabisa. Sikia, ukikutana na mtu anayejua kitu fulani kukuzidi, ongea kidogo. Yaani wewe maongezi yako yawe yafuatayo, majibu yako yawe. Ehe. Wow. Ehe. Pokea material. Haleluya. Pokea material. Kiukweli kabisa, ukanichana hapa, ukaweza kusoma hapa, utajua ninachokisema kinaongea kabisa kutoka moyoni mwangu. Siamini kabisa ya kwamba hii dunia, hii nchi tulionayo haina hela. Tatizo kama tulionayo. Sio watu tulionao siku zote hao ambao kila mkijadili uchumi mgumu, kila mkijadili uchumi mgumu huo, kuna mtu anang'ata paja la kuku nusu, anamwambia nipe kidali kwenye nchi hiyo hiyo hiyo. Hivi ameshushwa au imekuwaje? Kama ulionayo ndio mjadala iko hivyo. Mambo magumu sasa hivi. Tena wanasema mvua imegoma. Kama kampani ulionayo wanaongea shida. Umenisikiliza vizuri? Iko hivi. Kabla sijamalizia kwa maombi, kuna kitu tunakiita nguvu za asili, kanuni za asili. Moja ya kanuni ya asili inasema hivi: unachokizungumza sana unakiingiza kwenye ubongo wako, na ubongo wako ni sumaku, itavuta na kukuletea. Wewe kama kila siku naogopa kuingia hasara, unaingia hasara, unaingia hasara, njoo unakaa huko. Angalia magrupu ulionayo, punguza mwaka huu, rekebisha. Haleluya. Anza kudelete magrupu mengine, exit. Toka kwenye hayo magrupu mengine, ondoka, ondoka. Kama unaona watakereka sana, subiria saa 9 usiku. Wakiamka na wanaona left. Na siku hizi wanakuani kwenye magrupu hata bila kuambiwa. Kuna moja na mimi nilikuta niko huko. Nilikuwa sasa nikaanza kuangalia dhumuni lake ni nini? Nikakuta kila mmoja anauliza, nani ametuingiza huko? Wa pili anauliza, kwani kuna nini huko? Naomba usimame. Maono haya yakusaidie. Maono haya yakusaidie. Haleluya. Tumia miaka 7 vizuri. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, unapoweka mkono wako mfukoni na kutoa fedha kwa ajili ya kununua kitu chochote, anza kujiuliza, je, nikikikosa nitakufa? Jambo la pili, ninavyotoa hivi kitazalisha ngapi? Sina maana ya fedha, hata kwenye afya yako pia. Napata faida gani? Unatoa fedha, unanunua juisi ya embe 3,000.
Wakati embe buku. Ni akili hiyo. Na unaogopa kabisa nini? Nipe na kamrija kabisa. Mungu atusaidie sana. Hizi fedha ni mali ya nani? Muda ni mali ya kwake. Afya ni mali ya kwake. Kila kitu cha kwake. Mchungaji Bomani anajua. Walikuwa wananiombea juzi hapo. Afya yangu ilikuwa sio nzuri. Lakini ilikuwa simple. Kumwambia Mungu, nataka uniponye nikafanye kazi yako. Sina mjadala, yaani sina kingine, sina entertainment. Yaani mimi hata ikitokea mimi naomba nikiomba Mungu, siombi Mungu tu nipone hivi hivi. Lazima tunajadiliana. Unapona ili nini? Unapona ili uwe kero kwa watu. Mpaka watu wanawaza sema, "Ah, mbona kapona tena? Wakati amerudi kwenye taa." Ndugu zangu, hii miaka 7 ya baraka tukiitumia vizuri tunaona matokeo yake. Tumeingia 2022. Mimi sio nabii, ila nataka kuwapa tahadhari hii. Tusidanganyane. Maisha hayatakuwa kama ilivyokuwa huko nyuma. Dunia imebadilika kabisa, tuko kitu kingine. Ishi kwa tahadhari. Ishi kwa kuweka. Usile nafaka zako ukapitiliza, tunza. Haleluya. Haleluya. Tunza. Vinavyofaa kutunza, fanya nini? Tunza. Acha habari ya kununua nguo luxury. Nunua nguo zinazodumu. Hatujui huko tunakoenda. Nani aliyekuwa anajua kwamba tungekuwa hapa hivi tulipo leo? Nani ambaye alikuwa anajua kwamba tutafika kiwango ambapo watchman, mlinzi wa kwenye geti, atampima daktari joto la mwili? Tulikuwa tunajua ingefika hatua hiyo. Dokta anaingia kabisa kwenye ofisi ya watu na mlinzi ndiye anaye mwenye kile kipimo. Na inasoma 38, mlinzi anakuambia kaa pembeni. Anakuambia mimi ni dokta, anakuambia hamna tatizo. Joto limebaki. Haya nayokuambia ni maneno ya Bwana, yashikilie vizuri. Saa yaja hata chakula ambacho unafikiri ni chako, unakita cha kwako kabisa, lakini utakula kwa masharti. Saa yaja. Ishi ukijua kuna miaka 7 mingine inakuja mbele, haitakuwa sawa na hii awali. Ishi kwa makini. Iweni watu wa kuomba sana, ndugu zangu. Iweni watu wa kutafuta hekima ya Mungu. Dunia hapa tulipofika sasa, uwezo wa watu wa kufikiri unafanya nini? Umepungua, watu wanahitimisha. Ndio maana hata ukiandika kitu, mimi naangalia kwenye mitandao kila nikirusha, kuna vitu yaani nimepost kitu kabisa hivi, mtu anakuja kubandika swali pale pale, ili umepost kabisa. Mahubiri yatakuwa kuanzia saa fulani hadi saa fulani. Mtu amesoma pale mahubiri na kitu chake ameishia hapo. Comment yanaanza saa ngapi? Anaandika swali pale yanaanza saa ngapi? Na kwenye tangazo ipo. Wanaangalia nasema tumefika mbali sana. Ndugu zangu, msikubali kila kitu. Jiulize mara mbili mbili kabla ya kusema ndio. Usiogope kusema hapana. Maana ukisema hapana, ili hali ndani unamaanisha ndio, umejifanya kuwa mtumwa wa yule anayekusemesha. Usiogope kumwambia mtu hii siko tayari. Sema kile ambacho nafsi yako inasema, kitamke. Mwambie ndio iwe ndio na hapana iwe. Acha kuogopa kusema watanisemaje nikiwaambia sina hela. Waambie tu straight, sina. Basi. Na kusema sina haina maana huna. Matumizi yake sio haya. Haleluya. Tunapokwenda kuomba sasa, kila mmoja apeleke wazo lake mbele za Bwana.
Lakini katika yote mwambie Bwana, nifundishe kutumia kwa hekima maono ya mwaka mpya. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za kuongea na Mungu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumesimama mbele za uso wako ulio mtakatifu. Umetupa maonyo kuhusu maisha yetu. Pale ambapo tulienenda vibaya mwaka uliopita, tulitumia muda vibaya, tulitumia mali vibaya, tulitumia kila kitu isivyopaswa kwa namna moja ama nyingine. Baba, nikiwa tu ninawakilisha watu walio wengi ambao hata wengine siwaoni kwa macho, lakini ambao wanaungana nasi katika dua hii, naomba uweze kutusamehe, naomba utuhurumie, tupatie hekima na maarifa. Mwaka huu ambao tumeuanza, tuenende kwa hekima, tuenende kwa kufuata maelekezo yako, tuenende kwa kutambua ya kwamba Yesu umekaribia kurudi kuliko hapo jana. Tusaidie tukatafakari maisha yetu ya kiroho, tusaidie tukafanyie kazi maneno uliyotupatia kupitia Biblia. Lakini nakusihi sana, bariki mawazo yaliyo sahihi ya watoto wako, bariki kazi za mikono yao, wavushe daraja moja kwenda lingine kuanzia sasa, wafikishe katika level unayohitaji wafikie, wape hekima ya kutumia vile ulivyowapatia. Baba, katikati yetu wapo ambao afya zao sio nzuri, wapatie uponyaji. Wapo ambao wanatazama kwa mbali, wana magonjwa, waguse wapate kupona, na kuinuka kwao ni kwa ajili ya kazi yako. Lakini pia nakusihi, ee Mfalme, ikiwa kuna mmoja wetu ambaye alikuwa anakaribia kupotea kiroho, mrudishe katika mstari, ili parapanda inapolia awepo katika wale ambao wanakulaki mawinguni. Biashara zao utakapozibariki, wafundishe kunyenyekea. Mali zao utakapoziongeza, wafundishe kutukuza. Utakapowafanikisha katika masomo yao, wafundishe kuwa wanyenyekevu. Kuna wengine ambao itabidi wafungulie ajira. Unapowapa ajira, wafundishe kuitumia ile miaka 7 ya ajira kwa ajili ya miaka 7 iliyoko mbele. Kila mmoja wetu tunajikabidhi mikononi mwako, na ikiwa kuna uovu wowote tulioubeba kutoka mwaka jana, ukatusafishe sasa, tuingie mwaka huu mpya na utakaso. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana.